Basi imempendeza Mungu injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Asante Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, asante kwa neno lako mahali hapa. Nenda ukanene nasi sawa inavyokupendeza kwa jina lake Yesu Kristo. Amina. Ushawahi kumwambia Mungu sitaki? Ushawahi katika maisha yako kumwambia Mungu sitaki? Huenda unafikiria haujawahi kumwambia Mungu neno kama hilo. Lakini hebu chunguza maandiko alafu jichunguze na nijichunguze zaidi. Kumwambia Mungu sitaki ni nini na kaa vipi kumwambia Mungu sitaki? Ukiangalia kitabu cha Matendo ya Mitume, sawa, acha tuangalie Ezekieli. Ezekieli ni sawa, Ezekieli 30 18:30. Ezekieli 18:30. Kwa hiyo e nyumba ya Israeli, nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa makosa yote, na ni Mungu anakuambia hivyo. Mungu akikwambia wacha ulevi, we nani? Mungu anakuambia tubu ulevi. Unapoendelea na ulevi ni sawa unamwambia Mungu mimi siwachi. Nani? Mungu anakuambia wacha usherati. Wasema huyu msichana nampenda sana, uendelea naye. Hii ni nani? Mungu anakuambia tii mamlaka. Mungu anakuambia heshimu wazazi wako. Mungu ananiambia, anakuambia usiibe. Mungu anakuambia usizini. Na kila siku angalia, kila siku kwa maisha yetu tunamwambia Mungu sitaki, sitaki, sitaki. Ni hivyo. Kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya. Kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya. Na unapoendelea na njia mbaya, unapoendelea na njia mbaya, hiyo ni lugha ambayo unamwambia Mungu. Unamwambia Mungu sitaki. Unamwambia Mungu sitaki. Niache niendelee na dhambi zangu. We, nani angalia. Naamini kuna mahali umeanza kuona. Naamini kuna mahali Mungu ameanza kuonyesha kwamba unamwambia Mungu sitaki. Katika uovu gani umekuwa ukiendelea nao? Mungu anakuambia utubu. Na unapoendelea huo uovu unamwambia Mungu sitaki. Uonaje Mungu anakuambia geuka kwa hii tabia? Unamwambia Mungu sitaki na unaendelea nayo. Alafu unaamini kwamba uko sawa na Mungu, ukifa utaingia paradiso. Wapendwa, iende hivyo. Okay. Sawa. Ukiangalia Ezekieli 18:30, Ezekieli 18:30. Kwa hiyo nyumba ya Israeli, nitahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake, sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Mungu anasema nini? Tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Kutubu ni kugeuka kwa makosa yote. Kutubu ni kugeuka kwa makosa yote. Mungu anapokuambia geuka kwa huyu mwanaume, huyu ni bibi ya wenyewe, huyu ni bwana wa wenyewe, Mungu anakuambia geuka. Unapoendelea na huyo mke ni sawa na unamwambia Mungu sigeuki, na unaendelea na tabia yako tu. Mungu anakuambia geuka kutoka kwa kuangalia pornografia. Uko kwa simu umeweka pornografia unaangalia. Mungu anakuambia tubu, yani wacha. Unamwambia Mungu siwachi pornografia, na unaendelea kudownload zingine, unaendelea kudownload zingine. Wapendwa, si lazima uongee, si lazima uongee. Katika matendo yako tu ni jibu kwa Mungu. Jichunguze katika area gani ya maisha yako, katika uovu gani unaendelea nao. Mungu anakuambia iwache. Kukemea wazazi, unamkaripia mzazi kama ni we nani, hiyo tabia wacha, Mungu atakuchoma milele. Kukaripia wazazi, mzazi anakuongoza anakuambia tafadhali fanya hivi. Ushakuwa mkubwa sasa hivi, mzazi wako hawezi kukuchapa. Unaambia mama utajipanga. Mungu anakuangalia.
Mungu anakuangalia. Mungu anataka toba. Muda mwingi utaona ni kama uko sawa na Mungu, lakini ukichunguza katika njia zako nyingi unamwambia Mungu sitaki. Wakati gani unamwambia Mungu sitaki? Ni wakati Mungu anakuambia ugeuke kwa njia mbaya na bado unaendelea na hiyo njia mbaya. Wewe unajua kabisa, unajua mema ni gani na unajua mabaya ni gani. Unajua kile ambacho Mungu anakipenda na unajua kile ambacho Mungu hakipendi. Na kama ukijui Mungu atakujulisha. Hivi tu we nani, angalia. Hivi wewe uko duniani ama tuko duniani na tunatarajia tuingie peponi, tuingie paradiso, na tabia zako zikiwa hivi. Tabia zako zikiwa hivi, haiwezekani. Mungu ni mtakatifu na haipendi dhambi. Mungu hapendi zinaa, Mungu hapendi watu hawana ndoa na wanashiriki tendo la ndoa. Mungu hapendi watu ambao wameoana lakini wanatoka kwa ndoa zao. Unamdanganya mume wako, unamdanganya mke wako, na unatarajia ukifa uende uingie peponi. Haiwezekani. Unalewa, hakuna ulevi huko, hakuna barabara ya kutupa mugoka kule, hakuna mali utatupa huo uchafu ambao unakula, hakuna ugoro utatupwa huko. Kama unakula ugoro ni uache hapa kwa uwezo wa Mungu. Unakula mugoka ni uache hapa, huko hakuna kitu kichafu kinaingia. Ufunuo 21 mstari wa 27. Mungu anasema katika Yerusalemu mpya hakuna kitu kichafu, hakuna najisi itaingia kule. Unastahili uishi vipi? Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya. Mungu akikwambia utubu, kama utubu ni sawa na umemwambia Mungu mimi sitaki, na unaendelea na maisha yako. Ukifa unahitaji Mungu akuweke wapi? Ibilisi atakupokea. Ibilisi atakupokea. Kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya na kukiri dhambi zako na makosa mbele za Mungu na kuachana nayo. Mungu alitoa sadaka. Mwanadamu akikosa alikuwa lazima aende mbele za Mungu na mbuzi, aende mbele za Mungu na kondoo. Kwa Agano la Kale Musa alitoa kondoo, Abrahamu alitolewa kondoo, Mungu alishukisha kondoo wakati wa Abrahamu, Isaka vile vile, Daudi vile vile, Sulemani vile vile. Kondoo, ndani ya kondoo kuna damu. Hiyo damu ndio inaosha dhambi. Na mwanadamu hawezi pokelewa na Mungu. Hata uwe nani, hauwezi pokelewa na Mungu kama hujakutana na kondoo na damu ya kondoo, dhambi yako ikaoshwa kwa Agano la Kale. Agano Jipya, Mungu akaleta kondoo ambaye anaitwa Yesu Kristo. Yohana 1:29. Yohana ni Injili. Yohana 1:29. Mungu anasema kwa neno lake, siku iliyofuata Yohana amwona Yesu akimjia, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Yesu anaitwa mwana kondoo wa Mungu. Kwa nini Yesu anaitwa mwana kondoo? Kwa sababu imekuwa desturi, imekuwa sheria ya kondoo kubeba dhambi. Kama utamwamini Yesu Kristo, dhambi zako utaenda nazo kaburini. Kama utamwamini Yesu kama kondoo wa Mungu, dhambi zako utaenda nazo kaburini na zitakutesa. Mwanaume ulilala naye, hiyo dhambi utaingia nayo kaburini. Ugoro, bangi, pornografia, dhambi ya Adam ulioirithi, nilioirithi, kama utawahi kutubu na kumwamini Yesu Kristo kama kondoo wa kipekee ambaye Mungu alimtoa kwa ajili ya dhambi zako zioshwe, utaingia nazo kaburini. Mungu hataki uingie na dhambi kaburini. Mungu akatengeza sadaka. Mungu akamtoa Yesu Kristo kwako na kwangu. Yesu akatolewa kwako na kwangu. Ndio maana Mungu anasema kwa Yohana, Yohana 1:29, Mungu anakuambia tazama. Mungu anakuambia mtazame Yesu Kristo. Usitazame Biblia wenyewe, usitazame pornografia, usitazame ulimwengu na tamaa zake, usitazame wizi, ulevi.
Mungu anakuambia mtazame Yesu Kristo. Kumtazama Yesu Kristo ni kutubu dhambi, kugeuka kwa njia mbaya, kuzikiri mbele za Mungu na kuachana nazo kwa uwezo wa neno la Bwana. Ndani ya neno la Mungu kuna nguvu. Neno la Mungu ni taa. Taa kazi yake ni kuondoa giza. Ndani ya moyo wetu tuna giza. Unapokaa katika neno, giza inaondolewa. Kila siku Mungu anakubadilisha, anakubadilisha, anakubadilisha mpaka anakuja kumpanda Yesu Kristo ndani ya moyo wako. Unafikiriaje? Neno la Mungu ni taa. Neno la Mungu ni maji. Katika Waefeso 5 mstari wa anza 23 mpaka 27, neno la Mungu ni maji. Maji kazi yake ni kuosha uchafu. Unaposikia neno, unaposoma neno, hata kama ni mbaya kiasi gani, bora tu uko kwa neno, bora tu unasoma neno, hilo neno linaanza kukuosha, unaanza kubadilishwa, uchafu unaendelea kuondolewa, kiu ya ulimwengu inaondoka kupitia neno la Mungu. Ukisikiza pia neno, mambo yanaendelea kubadilika katika ulimwengu wa moyo, unaendelea kubadilishwa. Lakini Biblia umeweka mbali, unaishi ulimwengu huu, utazini kama mbwa, utaishi kwa machafu kama nguruwe, utakuwa na maringo kama tausi, utakuwa muovu na mjanja kama nyoka. Kwa nini? Umeweka mbali neno la uzima. Wataka ulimwengu, ulimwengu utakufundisha. Kama una Biblia, tafuta Biblia, anza kusoma. Kama una Biblia, anza tafuta Biblia, anza kusoma. Weza download kwa simu, uanze mahali. Lakini haiwezekani huwezi ishi maisha machafu hapa alafu uingie mbinguni. Haiwezekani, haijawahi. Mungu amemtoa Yesu Kristo. Yesu akaenda msalabani. Yesu ni mwana kondoo wa Mungu. Msalabani alimwaga damu yake. Mathayo 26:28, Yesu anasema hii ndio damu yangu ya agano iliyomwagika kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Dhambi inaondolewa kwa kumwagika kwa damu. Nani anamwaga damu? Kondoo anamwaga damu. Yesu alikuja kama kondoo, ndiyo. Anaitwa mwana kondoo wa Mungu, anaitwa the Lamb of God. Kwa nini the Lamb of God? Kazi yake ni kubeba dhambi na kwenda Golgotha na kumwaga damu yake. Kama ule kondoo wa Musa, Yesu aliingia hapo hapo. Kama kondoo wa Ibrahimu, Yesu aliingia hapo hapo. Kama kondoo wa Haruni, Yesu aliingia hapo hapo. Kwa nini? Yesu anamfanyia nani? Anafanyia mtu mwenye maringo kama wewe na mimi, mtu ambaye amejaa dhambi. Yesu anabeba dhambi zako, uondoke kwa hizo dhambi. Sijui unaenda dini gani, lakini kitu ambacho naelewa ni kwamba hakuna Mungu katika hizo dini zote ambao ni mwenye dhambi. Haitaki hiyo dhambi, na lazima ioshwe na damu ya kondoo, na una damu ya kuiosha. Mungu anakuambia muamini Yesu Kristo. Mungu anakuambia itubu dhambi, Yohana 1:29. Itubu dhambi kwa kumwamini Yesu Kristo. Maandiko yanasema hivyo, hakuna shortcut. Amina, amina. Amina. Na wewe pia. Hakuna shortcut. Lazima ukae chini, lazima ujioji. Maisha machache sana utakuwa hapa, utakuwa wapi milele? Mungu amekupatia njia. Mungu amenipatia njia ya kutubu dhambi na kumwamini Yesu Kristo na kutengeza maisha yako ya baadaye milele. Maisha yako ya baadaye milele. Ya mwisho utamlilia Mungu. Mungu amekupatia second chance. Kila wakati ukiamka ni second chance. Kila siku ukilala ukiamka ni second chance. Maanake kulala ni ndugu yake kifo. Ukilala ukiamka ni second chance umepewa. Nitumie hiyo second chance kwa kutubu na kupatana na Yesu Kristo, kuamini kazi aliyokufanyia.